Jogoo wa mchana.
Ndio jogoo amewika.
Wika tu.
Au ulikuwa ushaanza?
Mimi nilikuwa nakuzungumza kitu kimoja Swebe na Dina. Leo naomba kidogo niongee kidogo kwa protocol. Kwa sababu nachotaka kuongea kitaenda kutouch maisha, na siku zote sisi kwenye uondo tuna touch maisha ya watu kwa namna moja ama nyingine, kwa engo tofauti tofauti.
Yeah. Yes, of course. Yeah.
Usilazimishe sana chuki isiyokuwa na sababu kwenye maisha ya mwanadamu mwenzio.
Neno hilo.
Umenielewa vizuri eh?
Pigia mstari.
Ndio.
Leo Dina na Swebe, ndugu zangu, nataka nizungumze hata wewe ambao unasikiza uondo. Kuna watu wameweka mizigo ya chuki ambayo haimpi faida yoyote kwenye maisha yake. Kuna mtu leo unamchukia mtu aliyakuwa hajawahi kukuomba hata kitafunwa asubuhi. Ujue hata kula yake yule mtu maisha yake ana survive vipi? We lakini umeweka nini? Chuki. Muwe na chuki zenye tija, muwe na chuki zenye mifano, chuki ambazo kusema kwamba na kwa nini kwa hata yote kwa nini mtu umwekee chuki?
Chuki, chuki.
Kwa sababu chuki ndio imekuja kubeba maisha ya watu, chuki imekuja kutawala kwenye mioyo ya watu. Kwa nini mtu umwekee chuki basi na kukua hajakukosea, hajakutusi, hajawahi kukuzungumzia mabaya, hajawahi kukufanyia chochote ambacho wewe labda huenda kinakugusa kwenye maisha yako. Mtu yupo na maisha yake bize, anapambana mwenyewe, anafight mwenyewe. Tena unamkuta mtu mwingine anatoka asubuhi usingiza ufaidi vizuri. Wewe mwenye chuki unalala unakoroma kama spika za msondo. Unaona vizuri mpaka saa 5.
Yeah.
Mwenzie anatoka asubuhi anahaha, anaenda kuhangaika, akarudi pale nyumbani saa 6 usiku, anapumzika masaa 4 5, anaamka tena asubuhi anakwenda kupambana. Wewe unalala unakoroma kama vile chura yuko kwenye bwawa, bado unamwekea mtu chuki. Chuki, chuki.
Mwenzio anahangaika.
Anahangaika Dina.
Yeah.
Mzee anapambana, chuki ya nini? Unachokiweka wewe kama sio roho mbaya. Kuna watu mnapenda kumwekea mwanamke mwenzio chuki kwa sababu ana shepu nzuri.
Yeah, wapo hao.
Unaona vizuri? Wewe mwenye shepu kama vile ubaba wa vizazi na vifo, unaona chuki.
Ndio.
Kuna watu leo mnapenda kumwekea mtu chuki kwa sababu mwenzio ana bahati, anapata labda wanaume wenye maana. Unaona vizuri? Wanamstiri, anastirika. Sio kama kila mzuri atapata kuwa na bahati.
Yeah.
Unaona vizuri? Ungekuwa mzuri hata Trump angekuita, kwa hata message yako ungeiona messenger. Lakini kwa sababu nafsi moja tu, kuna watu wengine mmejaliwa chuki za kudhariwa, chuki ambazo hazina faida.
Ndio, ndio. Za kurithi.
Itengeneze chuki sehemu panapokuwa unahisi kwamba huyu mimi labda anashinda naye kwa kitu fulani.
Fulani.
Unaona vizuri? Mimi naona sababu kuna chuki za kibiashara. Unaona vizuri?
Yeah, hizo zipo.
Nyinyi wafanya biashara mnakuwa chuki za kibiashara, lakini kuna watu wengine wana chuki za nongwa za moyoni Swebe. Na mtu mwenye chuki kama huyu hata avae nguo milioni 4 apendezi, Swebe anaonekana kama kavaa gunia la viazi patata.
Hapendezi. Hapendezi. Ni kituko. Ni kituko.
Unaona vizuri? Unajiuliza kuna mtu mwingine anajituma leo. Unaona mtu anajituma kwenye kazi yake, anafanya vitu vyake ili na yeye pia aweze kupush vitu maisha yake.
Yeah.
Wewe unakuja unamchukia mtu, unamchukia kwa nini? Unakuja unamchukia mtu, unamchukia kwa nini?
Oh.
Ndio mfano mzuri. Maana sasa hivi ndio mwanamke mwenzio ndio hivyo, unamuona tena mwenzio anapambana tena na biashara, anauza kama tena miguu ya kuku, kama anafanya hivi, ana kiduka chake cha madela anafanya hivi.
Yeah.
Wewe unachochukia unamchukia mtu kwa manufaa yake. Ulimsaidia mtaji wa msingi? Ulikuja ulimsaidia wewe kitu gani cha maisha yako?
Hapo sasa.
Maana kanizungumza vitu mtu eleweka kabisa. Usio umesimamisha sikio kama jalo la kuombea moto, unachukia mtu chuki haba haijengi. Kuna watu mna chuki binafsi. Kuna watu mna chuki ambazo hazitachi maisha ya mtu. Mtu anapambana yeye kwa yeye kwa maisha yake. Wewe kinachokuuma nini wewe? Kinachokuuma nini? Kipelengende kinachokuuma nini?
Hapo sasa.
Nini wewe nyamboleo kinachokuuma mtu kibelenge?
Wape, wape.
Leo nini kinakukela mtu kwenye maisha ya mtu? Mtu anapambana mwenyewe, unaenda kumwekea mtu chuki. Unamwonea mtu chuki kisa mzo mzuri.
Si wewe ufanye fanya hapo
Fanya kama unafanya hiyo.
Eti.
vinavyotakiwa.
Exactly Dina.
Unanichukia nimekukosea nini mimi?
Nini? Kitu gani ambacho kikubwa unachomwenzio kwa kukosea? Kama mwenzio anafanya biashara, na wewe usifanye.
Hapo sasa.
Unaona vizuri? Inategemea labda mdomo wako ndio unafanya sio na wateja. Jeuri yako una care service. Unaona vizuri? Wewe sio customer care mzuri wa mdomo vizuri kuongea na wateja, ndio maana kwako nini? Hawaji.
Shida.
Mwache mwenzio basi anafanya biashara yake, Mungu amneemeshe. Wewe nini kinachokukera mpaka umweke mtu jazba, umweke mtu chuki ya jua chuki? Tena unamkuta mtu anakuongelea mabaya, Swebe mabaya na kunenea. Unajiuliza mtu isha kumsonya.
Anaongea vitu ambavyo wewe mwenyewe hujui unavyo.
Hujui, yani hujui hata mara mwisho Dina ndio kwanza siku ya kwanza utakuta kwenye masikio yako hivyo vitu unavyovisikia.
Vipya.
Anakuongelea vitu ambavyo mwenyewe hujai kuvisikia kwenye maisha yako.
Jasho linamtoka.
Linamtoka, anakuwa pia na miungu yote, ana hapa na miungu.
Anatoa na ushahidi wa uongo.
Walai. Walai, namjua yule. Unamjua ulikuja na mimi kwenye mfuko wa uzazi? Ulikuja na mimi wewe? Unafaa unamwongelea mtu unamfahamu vipi? Unamwongelea mtu mambo yake ya undani unamjua vipi?
Alikuja na kwenye mfuko wa uzazi.
Mfuko wa uzazi Maana bora wawili labda tukikuja na huyu tumekuja siku
Mzazi wa wote.
Pacha.
moja. Lakini kwa sababu watu mna choyo, watu mna roho mbaya, na roho mbaya ndio kuja kuzaa nini?
Kwa sababu labda pacha yangu.
Chuki. Unamwonea mwenzio kwa sababu labda unakuta mtu mwingine mwenzio anapambana maisha yake, anajua yeye mwenyewe na Mungu. Anamwomba Mwenyezi Mungu kila siku amjalie. Wewe unakuja kumwekea mwenzio chuki juu. Hii inamaanisha nini? Na sasa hivi Swebe, zamani mtu kwa kumwogopa simba polini kukutana naye, siku hizi muogope binadamu mwenzio.
Yeah. Binadamu mwenzie.
Anakumaliza dakika 2. Maana huyo simba unaweza kushangaa hivi kama angalia sana usoni akaona aibu akarudi nyuma, akakuacha uende.
Sana.
Binadamu mwenzio anakumaliza dakika 2. Dakika 2.
Kweli.
Lakini yote yote chuki. Chuki yako unaipeleka wapi? Mwenzio aliopewa akapewa.
Wewe sema na moyo wako, sema na bahati yako nusu, riziki yako fupi. Unaona vizuri? Unamkuta mtu mwingine unamchukia mwenzako, wewe mwenyewe mfupi, bahati yako fupi, riziki fupi, nyota yako fupi. Unamchukiaje mwenzio?
Ila Mungu ndo anakupa maisha marefu sasa na chuki yako.
Anachukia yako Mungu tu alichojaliwa anakupa maisha marefu. Unaona vizuri?
Yaani uzidi kuteseka na chuki yako.
Yaani uko tayari umnene mwenzio mabaya azalilike.
Ndio.
Unataka mwenzio azalilike, mwenzio afedheheke, wewe unafurahi, unajichekesha ovyo kama mzungu mgeni unavyojichekesha. Kwa sababu nafsi moja tu, ukai chini ukasema nafsi yako.
Mzungu mgeni kaona wanyama au kaona,
Mzungu mgeni aichekesha ovyo Dina. Mzungu mgeni asijua Kiswahili, ukimwambia tu huyu nani, huyu nani jinga hili, yeye anacheka. Unaona vizuri?
Yeah.
Yeah, of course, mimi naambia wewe ndio.
Oh, yeah.
Kwa sababu nafsi moja tu, watu mmejaa nongo kwenye maisha. Hutaki kumwona mwenzako naye ana move.
ila watu wa hivyo walishashindwa.
Yeah.
Na yote hii Dina, ukimwona mtu anakuchukia sana, ukimwona mtu anakupalilia mabaya, alishakujaribu kwenye njia nyingi hata za kishirikina.
Ameshafeli.
Kaona ameshindwa.
Kavunja nazi.
Yeye mwenyewe anakula vya mafuta mama.
Bwana kachinja kuku, mbuzi.
Mama vya mafuta mama, japokuwa sasa hivi dumu 90,000 lakini bado anashindilia tu. Vya nazi vyote anapeleka kwa Kalumanzila, kwa Sangoma. Ili akakushushe wewe, ili wewe usiwe mtu mbele za watu, ili wewe usisaminike, ili wewe usionekane mtu naye mbele za watu.
Yeah. Yeah.
Anachotaka yeye nini kwenye maisha yako? Mwenye chuki.
Sasa si avifanye yeye aonekane.
Hawezi kujaribu wala kuweka nini.
Ashaferi huyo.
Unaona vizuri? Yupo yupo tu mtu, ana yupo yupo tu, kutoka shaka shape kama vile kigoma cha Uruguay, kwa sababu nafsi moja tu unashindwa kukaa chini kufikiria. Chuki unaiweka kwa mwanadamu mwenzio, inakusaidia nini? Alafu wengine mnakuwaga mna chuki, chuki hizo basi mna jitihada za kujituma.
Yeah.
Jitihada za kujituma huna, mvivu.
Una.
Unaona vizuri?
Mipango huna.
Mipango huna, wazifa huna.
Una. Yaani we kama matokeo ya shule hesabu 0.
Upo upo tu.
Sijui nini 0.
Sayansi 0, Kiswahili 0, physics 0.
0. 0.
Sasa unaenda wapi?
Ah.
Unategemea nini? Mjenge chuki za watu ambazo muangalie na watu wa kuongelea. Alafu mtu mwingine umwekee mwanzo chuki unamwongelea, haufanani naye ndugu yangu kwa bahati, ufanane naye kwa sura, ufanane naye kwa shepu, ufanane naye kwa riski, ufanane naye kwa muonekano. Wewe una muonekano, una mionekano mingi mingi kama vile upendo wa mvua.